Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Qamar. Jana tulisimama katika aya ya 47 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Na tukaelezea kwa kirefu hii aya. Kwa hivyo tutaendelea aya 48 na aya 49 insha Allah. Yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Tutazama hizi aya mbili inshallah. Aya 47, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Tumesema hakika almujrimin ni wale wanaostahiki kuingia motoni kwa makosa mengi waliofanya, dhambi nyingi, uonevu mwingi, kufuru nyingi. Kwa hivyo anayestahiki kwenda motoni anaitwa mujrim. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Kila unapokwenda masala wale wanaotoa motoni utaona kauli almujrimina hutumika sana. Innal mujrimina fi dhalalin, wako katika dhalal, katika upotofu wa su'ur. Ikiwa aya hii kama tulivyosema katika aya 24 wametumia wenyewe wale su'ur, yani tutakuwa tuna kichaa, tuna azimu, na su'ur sair, moto wenye kuwaka. Maana mbili zimetumika katika kauli hii kwa sababu kama tulivyoeleza jana, baada walivyomkadhibisha na kukataa Saleh kuwa ni mtume wao, watu wa Thamud wamefanya nini? Watu wa Thamud wamesema, faqalu abasharan minna wahidan. Mambo matatu yametajwa hapa: abasharan minna wahidan nattabi'uhu, walivyoambiwa mfate Mtume Saleh na dalili zote alizoletewa na kutolewa ngamia katika jabali. Haya yote haya wakasema hivyo, basharan, binadamu, sio kama malaika au kitu kingine, kama mwanzo hilo. Halafu minna, katika sisi, ingelikuwa katika aina ya kiumbe kilichokuwa bora zaidi kwa sisi, malaika au nani, awe ndo mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika sisi, tumecheza naye wenyewe. Kwa nini basi sio mwingine, lazima wewe? Ndio maana. Kwa hiyo mambo la mwanzo yeye bashar, binadamu, halafu tena katika sisi, ili katika jumla ya kumdharau huyu mtu minna, katika sisi tena. Bali hiyo ni sifa nzuri ikiwa katika nyinyi. Akichaguliwa mtu katika nyinyi, mnakuwa na fahari ni kwamba mtu wenu kachaguliwa kuwa ni mtume, ni fahari. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, katika nafsi zenu, katika nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Naam. Wafikum rasulu, na kwenu nyinyi yuko mtume wake, meshushiwa kitabu na kwenu nyinyi yuko nini mtume wake. Kwa hivyo na katika aya pia nyingine katika surati Al-Hujurat pia kama tulivyoelezea juzi, wa'lamu anna fikum rasulullah, fikum rasulullah, mjue kwamba katika nyinyi. Kwa hivyo abashara, binadamu, si kiumbe kingine kilichokuwa kikubwa zaidi ya binadamu. Minna, miongoni mwetu, sio katika wanaotoka mbali. Halafu nini tena? Abashara minna wahidan, mmoja, si miungu mingi, si mitume wengi, yani kuja kutuelezea habari ya miungu. Mungu mmoja na anayetumwa ni mmoja tu, wahidan basi. Halafu sisi natabiuhu, tumfate, Ikiwa tutafanya hivyo tutakuwa wapumbavu sana sisi, tutakuwa na kichaa sisi, eh? Kwa hivyo wamesema wao kauli wenyewe, inna, hakika sisi, idhan, kwa hivyo, la, bila shaka, la fi dhalalin, tutakuwa katika dhalal wa su'ur. Ikiwa tutafanya hivyo na tutamfuata huyu Saleh, tutakuwa katika dhalal na su'ur, tutakuwa katika nini? Tutakuwa katika upotofu na tutakuwa na wazimu sisi, tuna kichaa. Ala, kwa hivyo basi hapa Mwenyezi Mungu anaeleza kama alivyosema wao, innal mujrimina fi dhalali wa su'ur. Naam, katika upotofu kweli, watatangatanga watafute wapi kwenda, mwisho wao wataishia motoni tu. Hata huko fi dhalal hawatopata nuru. Watasema wanafiki, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni nye waumini tufate. Wanafiki wao hana nuru siku hiyo, wanapita katika sirata juu, wanakwenda kipepesuka, wanatumbukia motoni. Naktabis min nurikum, ngojea tupate leo, tutegemee nuru yenu tuende. Qila irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma huko mkatafute nuru yenu. Si mlikuwa pamoja sisi mkisali ndio, lakini sisi kwa hivi tunafanya hivi, na tulikuwa wanafiki tu, ala hana nuru. Kwa hivyo nuru kupewa siku ya Kiyama ni jambo kikubwa sana, jambo kubwa sana. Kupewa nuru siku ya Kiyama ni jambo kubwa sana. Rabbana atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu siku hiyo inshallah. Katika sura Talaka au sura gani ya mwisho hii? Tahrim, imetajwa aya hii. Kwa hivyo sura Tahrim imekuja, Mwenyezi Mungu tunamuomba, tunamwambia katika aya hii, anasema aya sura Tahrim, baada ya kusema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni toba ya uhakika hasa, toba ya kweli. Asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum, asa Allah mola wenu akusameni makosa yenu, akufutieni makosa yenu, wayudkhilakum, na kutieni jannatin, katika pepo, tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku hiyo Mwenyezi Mungu hatamdhalilisha la nabii wala wale walioamini pamoja na nabii abadan. Kwa nini? Siku hiyo ndio watapopewa hiyo nuru ya kuweza kuwafikisha peponi. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao watakayopewa inakwenda mbele yao na pande zote za kulia, wa biaymanihim. Na bado alafu wanaomba yaquluna rabbana atmim lana nurana, ewe Mola tutimizie nuru yetu. Na ni nzuri dua hii kuiomba sana. Hasa siku hiyo ukapewa nuru ya kukutosha, voltage kubwa kabisa, betri zake za nuru, unaona kila kitu. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana, na utughufirie, innaka ala kulli shay'in qadir. Hii ni katika aya ya surati Tahrim kwamba mtamwomba Mwenyezi Mungu atutumizie nuru. Sasa asiyekuwa na nuru atakuwa fi dhalal, na baada ya dhalal mwisho wake atatumbukia katika su'ur, katika moto. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Naam. Kwa hivyo subhanallah, hizi ayat mtu anapopitia huku na huku akazitizama nini makusudio yake, kwa sababu hii masala ya nuru na wanafika hawatopewa nuru. Yauma tara almu'minina walmu'minati, siku utaona waumini wanaume na wanawake, yas'a, wanakwenda na haraka, wanataka kuingia peponi, wako mbele kabisa, wanakimbilia wapi peponi? Yas'a nuruhum baina aidihim wa biaimanihim, kama tulivyosoma sasa katika surati Tahrim na katika surati Al-Hadid hivyo hivyo. Nuruhum, mwangaza wao, nuru yao. Wallahi tumia nuru hiyo, wala usitumie mwangaza. Neno nuru zito zaidi kuliko mwangaza. Nuruhum, nuru yao, baina aidihim, Iko mbele yao, wa biaimanihim, na kuliani kwao. Alafu anaambiwa bushrakumul yawm, furaha yenu leo, bushrakumul yawm. Ya Rab, tuwe katika watu wenye kuambiwa bushrakumul yawm jannatun. Naam, bushra hiyo kubashiriwa kheri na furaha. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika huwa al-fawzul azim. Wenye nuru zao washapewa, rabbana atmim lana nurana, kama tulivyosoma sasa hivi. Wanafik wanaume na wakike, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu, wanasema wanafiki wa kiume na wa kike, wanaambia nani? Lilladhina amanu, wanaambia nani? Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, wanaambia wale walioamini, undhuruna, tusubiri jamani, tusubirini, tungojeni. Undhuruna naqtabis min nurikum, tungojeni ili tupate mwangaza katika nuru yenu. Hata katumia mwangaza hapa katika tafsiri, mwangaza katika nuru yenu, part sehemu ndogo tu ya nuru. Kwa hivyo tuache nuru, naktabis min kutokana na nurikum, yote kwa wingi, japo kidogo, mwangaza mdogo. Naktabis min nurikum qila irji'u waraakum, wataambiwa patasemwa hapo rudini nyuma huko, faltamisu nuran, katafuteni nuru huko huko kwingine, ondokeni hapo, nendeni huko. Faltamisu nuran fadhuriba bainahum bisur, basi hapo hapo utatiwa baina yao ukuta. Bisurin lahu babun, utakaokuwa na mlango. Batinuhu fi rahma, ndani yake mna rehma. Wa dhahiruhu, na dhahiri yake na nje yake, min qibalihi, upande wake, aladhab, kwa ajili ya unafiqina na munafiqata. Yunadunahum, wataambiwa alam nakun ma'akum, je, hatujakuwa pamoja na nyinyi? Sisi hatukuwa pamoja na nyinyi? Qalu bala, naam, tulikuwa pamoja. Walakinakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharratkum alamani, ndio tulikuwa pamoja, lakini je, mlijifitini wenyewe mkasita sita, mkatia shaka na matamanio yenu nafsi, gharratkum alamani, matamanio yenu ya binafsi yenu yakakutia ghururu, kakudanganyeni uzuri mpaka mkaingia katika unafiki. Wagharratkum alamani hatta jaa amrullah, mpaka mkaondoka duniani mko katika hali hiyo, hamtaki kufuata kwa ikhlas na nia safi, mko wanafiki. Wagharrakum billahi algharur, wagharrakum billahi algharur, na huyu mdanganyifu akakudanganyeni ili msimfuate Allah. Hayo ndio mliojitafutia, wakaingizwa motoni. Tukirudi katika aya yetu, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Kwa hiyo imefahamika uzuri katika upotofu na moto unasubiri. Walikuwa wanasema sisi tuna wazimu, basi naam, watakuwa na wazimu kweli siku hiyo, hao wazimu utakuwa mkubwa, maanake moto unasubiri. Wasuur, ikiwa moto, ikiwa wazimu, kichaa, ikiwa nini. Maana hizi zimetajwa katika aya hii, lakini hapa aya inayofuatia hii 48, yauma, siku hiyo hiyo siku yenyewe nini? Tunaianza kwenye bali saa bali saatu, aya 46, bali saatu mau'iduhum, bali saa siku ya kiyama ndio miadi yao. Wasaatu adha wa amar, nzito kweli siku hiyo na chungu siku hiyo. Alafu utaona nini? Innal mujrimina fi dhalal wa su'ur. Kwa hivyo ukiwa utaendelea na aya 47 pamoja kutokana na 46, kwa hivyo hali innal mujrimina ipo motoni siku hiyo, mujrimina watakuwa katika dhalali ya motoni. Ukitaka maana kwamba dhalali motoni au dhalali katika dunia, duniani wamedhalali na huku dhalali, zote mbili, kwa sababu njia ya kupeleka peponi huna nuru kwanza. Wenzako nuru yasa baina aidihim wa biaimanihim, na wanazidi kuomba nuru zaidi, rabbana atmim lana, tutimizie nurana, waghfir lana, tughfirie. Wao hawana nuru, watakuwa katika dhalali, kwa hivyo katika giza, katika upotofu.
Watakuwa katika dhalal, wanatafuta njia kwenda, wanashtuka wako motoni wa suur. Kwa hivyo sasa ile picha yenyewe katika dhalal na suur, kama utaichukua na maana ya kuendelea, utaona kwamba hii aya 48 yushabu yauma yushabuna, yauma hiyo ile bali saatu mauiduhum, hii mauidi yao, miadi yao ya saa ndio hiyo siku yauma yauma. Na alafu ukitazama yote mansub bil fatha, bali saata mauiduhum, la astaghfirullah, hii bali saatu, innal mujrimina alyawma, baada inna inna almujrimina, na hapa itakuwa hivyo, itakuwa yauma, siku hiyo yauma yushabuna fi nnari, siku andako watakaporini, yushabuna sahab, watakokotwa mkokoto mkubwa kabisa, yushabuna mpaka wavurumishwe katika moto, yushabuna fi nnari, watakapokokotwa motoni. Halafu akasema ala wujuhihim, ala wujuhihim. Hapa kaelezea asema kifudifudi, lakini ukitizama hasa watavurumishwa kwa kukamatwa vichwa vao, na kichwa hichi ndio sehemu ya heshima ya binadamu. Heshima yake yote katika kichwa, kwa sababu kichwa hichi ndio sura yako, unajulikana kwa kichwa hichi na uso wako na macho yako na pua yako na uso wako, sura yako hii. Halafu katika bufuru lako ili ukatiliwa na akili ya kutumia ya kupima, ukajua haki iko wapi na batil. Kichwa hichi ndio kinataka kuadhibishwa. Binadamu akikukabili mbele yako, hofu yote inakujia, kwa sababu unamuogopa yule mkali. Akikupa kisogo tu, kichwa kile akikigeuza, unamzomea hapo hapo ishakuwa hana maana, lakini akigeuka mbio unashtuka, sivyo? Kwa hivyo heshima ya binadamu ni uso. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha tusali tumsujudie, tukidhalilishe hichi kichwa na kipaji. Kila sehemu katika uso wako wa mbele hapa ni sehemu tukufu. Kipaji chako kigandamize katika ardhi, uwe adna makan, uwe pahala pa chini kabisa. Hapo ndio utapomkuta Mola wako, unakuwa uko juu kwake Mola. Ile ukitaka kwenda juu sio tupitie chini, sugua kichwa chako, usujudu, sema subhanaka Allahumma bihamdika, sema subhana rabbiyal ala. Pale ndio tupoona namna gani Mwenyezi Mungu anavyokutukuza. Wanaojidhalilisha kwa ajili ya Allah katika sala zao za usiku, Mwenyezi Mungu anawatia nuru katika nyuso zao na anawapa heba na utukufu mbele ya wenzao, wakawa wenzao wanaostahi na kuwa nini, kuwekea ihtiramu kubwa na heshima kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wamejidhalilisha mbele ya Mola wao, Mola wao akawatukuza mbele ya wenzao. Ukitaka utukufu mbele ya wenzako, jidhalilishe mbele ya Mola wako. Hii kaida, rule, golden rule, lazima iwe hivyo. Au Sheikh Kasim? Naam, ukitaka kujidhalilisha mbele ya Mola wako, hapo ndipo utapoona namna gani Mwenyezi Mungu anavyokutukuza. Sawa. Kwa hivyo moja katika njia za kutukuzwa ni uso wake. Siku moja tukwenda mazikoni, maziko watu wakubwa yani. Baada ya maziko wamejipanga kwa kupewa mikono. Wallahi, jambo lilonisikitisha kwamba watu wenye elimu zao na utukufu wao na heshima zao, watu wanakuja kuwapa mikono kwa natoka mazikoni, mnamzika mtu, mnakaa mnazungumza na mazungumzo, wanazungumza, wanatazamana, uso wao umegeuza kule, na sisi ndio tunakuja tunawapa mikono kama anyi wanyama, tupiteni tupe hiyo mikono, endeni tushachoka tena. Haya, hebu niambie, namna huyo mtu kageuza uso, anazungumza wenyewe, anataka kutazama mkono wako. Wallahi pale pale imeingia kwamba huu mkono hauna haja hata kuamkiwa, hata kiwa mwenye heshima gani, abadan. Kwa sababu anipe uso mimi ndio acha kazi zangu nikaja mazikoni, alafu nikaja kumpa mkono. Vipi utakaa unazungumza na watu wanakuja kupeni mkono na kupeni adhaa, alafu unageuza uso wako? Itakao kujia moja kwa moja ni kwamba huyu hana maana, na wewe geuza uso ndio zako, chomoka, usisimame pole tena. Wacha mbali, wache kwa watu 10 10 na ngapi waliosimama ngoja wape mikono, wanakaa wanazungumza. Wewe umekuja kuzungumza hapa, watu wanakaa kwa heshima zao, watu wanakuja kupeni mkono, kupeni adhaa, na kama mnazungumza haielekei. Sio hapa dalili ya kuonesha kwamba uso wako ndio utukufu wako, na ule uso ndio utakapo nini, utakapochukuliwa ukavurumishwa.
Watabururwa kwa nyuso zao. Ndio kwa maana katika hii sura hii tunaiona aya hii yushabuna ala wujuhihim, manake surati Rahman inakuja sasa hivi hapa, au sio? Ikifuatia hiyo inafuatia nini? Surati Rahman. Na katika surati Rahman tunaona sisi katika aya ya 41, yu'rafu almujrimuna bisimahum. Linganisha siku zote, wewe linganisha aya uone namna gani ile maana inavyokamilika ya jambo. Linganisha aya upate kuona ukamilifu wa jambo linalozungumzwa huku na kule. Hapa tunaambiwa ni yushabuna yauma yushabuna fi nnari ala wujuhihim, wataposukumwa kwa kukamata vichwa vyao, au kama alivyosema hapa kifudifudi. Na alafu unaikuta aya tena huku itapokuwa wale watu wanapotaka kutoa motoni, fa yawmaidhi la yusalu an dhanbihi insu wala jan fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Aya 41, yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikana almujrimuna. Nani mujrimuna hao? Tumesema sisi ukiona mujrimuna maana yake nini? Watu wameshaamuliwa kupelekwa motoni, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe. Yu'rafu almujrimuna, watajulikana. Na mara nyingi katika tafsiri ya Kiswahili inatumika almujrimuna ni wakosefu wanaofanya makosa makubwa makubwa na kumwasi Mwenyezi Mungu mpaka wakastahiki kwenda motoni. Tunapoelezea wakosefu ni wale ambao wanaostahiki moto kwa vitendo vyao vibaya walivyofanya duniani, kuanzia shirki au maasi au dhulma au chochote kile kinachosababisha kuwapeleka motoni, inakusha kuwa mujrim yeye. Kwa hivyo yu'rafu almujrimuna, watajulikana mujrimuna, wakosefu, bisimahum, kwa alama zao. Wanapokuja malaika kuwachukua hawa, alama zao kabisa ziko tayari, ziko tayari kabisa. Leo ukitazama wale, ukienda siku ya sikukuu unataka kununua mbuzi, mbuzi gani? Ngoja kwa na alama wale wenyewe wale wanaosimamia wale wenyewe na kuletea mbuzi mzuri, kisha tu alama watakumlikuwa huyu kiasi kadha, huyu nyama yake nzuri, huyu mzito, huyu, au sio? Kwa hivyo kefu malaika, walillahi mathal a'la, wanapotubia kwamba hawa watu wanaojulikana mujrimuna, hachukuliwi mtu kwa makosa, hachukuliwi mtu anastahili pepo akapelekwa motoni abadan. Wanayo simahum fi wujuhim, watu wa peponi nyuso zao, alama zao katika nyuso zao. Na hawa makafiri alama zao, kwani tulipoambiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wama zala rajulu yakdhibu wa yakdhibu hata yuktabu inda Allahi kadhaba, anaendelea kusema uongo na uongo mpaka uandikwa kwa Mwenyezi Mungu kadhab. Hata anasema katika uso wao ameandikwa huyu mtu kadhab, uongo, sio anajulikana bisimahum. Almuhimu alama yote ile malaika wanajua. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, wanajua wakosefu kwa alama zao. Fa basi fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Hebu chukue pande la mtu amemkamata mtoto, kamkamata kichwa chake mkono mmoja, akamkamata miguu miwili pamoja hivi, akamuinua hivi juu, upande huu kichwa, mikono miwili, upande huu miguu, upande huu kichwa, alafu anamvurumisha huko. Unaipata picha hii? Mtu kasimama, mtoto, mikono yake mikubwa, kakamata bichwa lake, kakamata miguu miwili pamoja, kamuinua hivi, alafu kamgeuza hivi, alafu kisha kamvurumisha motoni. Kwa hivyo hapa ichukue picha, fayukhadhu, wanachukuliwa binawasi wal aqdam, kwa vichwa vyao na miguu yao. Hata ikiwa mguu mmoja akamuinua na kichwa kile, sema mkono wake mkubwa sasa kuchukua kichwa, ndio malaika usitazame mkono wake size gani. Wataka kujua nini? Kipande cha chini tu cha nyama cha sikio la malaika mpaka mwisho wa sikio, masafa ya miaka sijui 500 sijui ngapi, kama ilivyokuja katika hadithi, au kubwa gani malaika huyu. Kwa hivyo fayukhadhu binawasi wal aqdam, kukamatwa kwa vichwa vyao na miguu yao, wakavurumishwa hivi. Hii aina moja ya adhabu. Ya pili, yushabuna, wanabururwa, wanakokotwa, yauma yushabuna, alafu nini? Yauma yushabuna fi nari, watavurumishwa kwa kubururwa mpaka katika moto, ala wujuhim fadhuqu dhuqu massa saqar, watasukumwa wapelekwe kule, waambonjeni moto. Hapa Kwa hivyo fayukhadhu bin nawasi. Nini maana yake nawasi? An-nawasi ni jamu ya nasiya, nasiyatun kadhibatun khati'a. An-nasiya ni sehemu mbele ya bongo, sehemu ambayo irada ya mtu, yale yote anayofanya na uamuzi wake wote unatoka hapa. Hapa ndo center, hapa ndo nini, headquarter. Hapa headquarter ya ubongo wote iko katika nasia. Halafu akasema faliyad, yani anasema kule katika surati Iqra, alafu nini inasema nini katika surati Iqra? Katika surati Iqra tunasoma kalla, sivyo hivyo, huyo aliyemzuia mtume asisali anaamrisha takwa na yeye anawapoteza watu, akina Abu Jahil na wenziwe. Kalla, sivyo hivyo, la illam yantahi, kama hajawacha mambo yake, kama hajawacha upumbavu wake, basi anasema lanasfa'an bin nasiya, tutamkokota. Hapa tafsiri wamesema kwa shungi la nywele. Nasia, shungi la nywele haileti maana hasa almaqsud, haileti maana nasia shungi la nywele. Lilasaf, hii tafsiri haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu nasia ni sehemu ya mbele ya ubongo ambapo ndo fayukhadhu bin nawasi, sehemu ya mbele, sio kwa nyuma kageuka kwa mgongo, kwa mbele yako, kwa sababu ile aone udhalilifu wakati anapochukuliwa kavurumishwa katika moto. Fayukhadhu bin nawasi, huchukuliwa wale mujrimina kwa vichwa vyao na miguu yao wakavurumishwa. Na lazima kuwa na wakabili malaika ili hiyo hofu izidi, au sio? Sio kwa nyuma tu wanachotwa. Kwa hivyo hapa nasia ni sehemu ya mbele, na falanasfa'an, tutamkokota bin nasia, kwa kumkamata kichwa chake. Tabi ikiwa lanasfa'an, kukokotwa bin nasia kwa sehemu ya vichwa vyao, na huku yauma yashabuna fi nari jahannam, yauma yashabuna fi nasema nini? Yauma yashabuna fi nar ala wujuhihim, ala wujuhihim, kwa nyuso zao ambazo zenye nasia ndani yake. Kwa hivyo tazama hapa aya ya Surat Iqra na ukitazama Surat Rahman na ukitazama Surat Al-Qamar, inakusudiwa sehemu yote inayotoka amri katika headquarter ya binadamu katika sehemu ya kichwa mbele. Alafu akasema nini? Tutamkokota binasia, kwa kichwa chake, sio kwa shungi za nywele. Ushungi wa nywele wenyewe ndio inasema nasiatin kadhiba, ushungi wa nywele ndio khatia, ndio kufanya makosa. Makosa gani amefanya shungi za nywele? Kwa kuchanwa vizuri yani au nywele abadan. Hapa hapana isipokuwa nasia ni shungi lenyewe, la abadan, halikubaliki ayo inshallah, wallahu a'lam. Lakini nasiati ni ubongo ambao sehemu unapotoka katika headquarters, inapotoka amri zote za binadamu, fanya hichi usifanye hichi, kutokana na nasia hiyo. Nasia tena ndio kadhiba, ndio yenye kusema uongo. Hiyo nasia tena ndio khatia, yenye kufanya makosa. Nifahamika hapo? Kwa hivyo la nasfa'an, tutamkokota, yushabuna, tutamkokota. Kwa hivyo la nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a. Na wakasema mtu huyu kama anasema, wameelezea kwamba hii nasia sehemu ya ubongo hii, kama mtu atatolewa sehemu hii ya ubongo, basi mweke hapa, halafu ashone aweke binadamu, khalas, hana irada. Unampeleka kwenye moto ataingia kwenye moto, unampeleka karibu na bahari atatumbukia kwenye bahari. Hana irada ya kujizuia kabisa, anajifanyia kwa sababu amri zote zinatoka kwenye nafsi na nafsi yake imetolewa. Kwa hivyo inasemekana kwamba katika amalia hizo walizofanya operations, watu wanaotolewa hao wanakuwa watu hawajui wanafanya nini, kama wandazimu. Na ndio kwa sababu hiyo nasiatin kadhibatu khatia. Na moja katika miujiza ya Qur'ani kwamba aya kama hii imeeleza, wanakuja kugundua sasa ukweli wake. Kwa hivyo fayukhadhu bin nawasi wal aqdam yushabuna fi nari ala wujuhihim. Kwa hivyo kuna kukokotwa, kuna kubururwa, kuna kuvurumishwa, kuna kuvurumishwa.
Na nyingine aya, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Wasiqa, siqa kwanza kwenye saq, saq ni huu mguu wako, au saq mti wa kigogo cha mti saq, eh? Na suq nakwenda sokoni, miguu yote inakwenda pale, kuna watu wote wanakutana pale saq, eh? Suq ilitumika katika nafatahna mwisho, eh? Suq yani miti, eh? Vigogo vya mti. Na suq yasuquna, wanakwenda wanapelekwa na bururo. Wasiqa wanakokotwa na bururo. Na siqa zimetumika mbili, moja kila moja ya heshima na kuna ya punishment, adabu. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama, watabururwa wakokotwe mpaka jahannam. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati, watapelekwa red carpet, carpet jekundu, na wachukuliwe na hishma na malaika wapeleke peponi, eh? Wasiqa alladhina taqaw rabbahum, hiyo siqa imetumika moja kubururwa na moja kwa ile kupelekwa kwa hishma na adabu, eh? Wasiqa. Kwa hivyo bimaana ile haraka ya kuchukuliwa mpaka kupelekwa ya peponi ya motoni imetumika wasiqa. Hii sura Zumar, eh? Kwa hivyo hapa nafikiri ishafahamika, yauma yashabuna fi nari ala wujuhihim, dhuqu, onjeni, massa saqar. Nini maana yake massa? Massa ni mguso tu, kugusa tu, ule mguso tu wa moto. Dhuqu massa saqar. Pia moja, kuna nyingine, khudhuhu faghullu, mchukueni mpige mapingu na minyororo. Thumma jahima salluhu, kisha mvurumisheni mpelekeni katika jahim. Thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluhu, ikisha katika minyororo urefu wake dhiraa 70. Dhiraa gani? Ya mtoto mchanga, ya mtu mzima, ya malaika? 70 dhiraa fasluku. Ikiwa mtoto mdogo 70 dhiraa ngapi? Urefu gani utakuwa? Kefi kwa pima dhiraa za malaika. Fasluku, mfungeni, innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahudhu ala ta'ami miskin. Kwa hivyo hapa taban hizi aya nataka zielezwe vizuri kwa sababu ya kupata kufahamu ile, kupata ile picha hasa ilivyo hasa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu hii inshallah. Ataambiwa dhuqu massa saqar. Mas bi maana ya mas, kugusa tu, eh? Walam yamsasni bashar, yani nini? Sio kuniingilia, kunigusa, hajanigusa. Kefa kuniingilia hata nipate vipi nitakuwa na mtoto? Walam yamsasni bashar, wacha kwamba kaja kanikamata kaniingilia, hajanigusa, eh? Au bimaana hishma kwamba nini, hasijaingiliwa na mtu, hata vipi nitapata mtoto? Kama hivyo ndivyo unataka Mola wako, utapata mtoto utamwita Isa. Kwa hivyo hapa hiyo maana mas, au imetumika katika nini? Alafu mas imetumika kwamba nini, aende akakoge ikiwa nini amemwingilia mkewe, sawa. Imetumika katika mambo ya tahara, au sio? Lakini hapa tukitizama hii maana ya dhuqu, dhuqu onjeni, kwa sababu hii fadhuqu adhabu ya nudhur imejaa katika sura hii, eh? Kwa hivyo tambua onjeni dhuq, na wanasema dhuq, adhuq yakunu fi bidayati al-akl, kuonja ni mwanzo wa kula, mwanzo wa kula, tongea mwanzo kwa ulimi unaonja, mwanzo wa adhabu kubururwa mpaka kufikishwa kwenye moto na kuvurumishwa, eh? Yauma yushabuna, wanavurumishwa, bado hawajakaa katika moto kwa muda, ndio kwanza anapelekwa, ndio pale mwanzo. Haya, sasa hivi moto uonjeni kwanza, hapo ndio ikatumika dhuku masa, ule mguso tu wa moto kwanza, bado moto hauja talfahu wujuhahum fi nar, utawazunga utawazunguka katika nyuso zao na kila sehemu zao mwili wao, yaghsha wujuhahum, moto siku hiyo itapokuwa sarabilu min nar min qatiran, lami kama lami ndio mavazi yao. Wataghsha wujuhahum annar, moto utawafunika nyuso zao kwa moto mkali. Picha za kutisha kabisa. Kwa hivyo ikiwa dhauq ni kuonja, yakunu fi bidayati al-akl, kwa hivyo bidayati ta'dhib, adhabu inapoanza inakuwa katika sahab, ile kubururwa, yushabuna ndio inaanza.
Wayantadhiru alkathir bado min aladhab, nyingi bado inasubiri. Hii basi ndio kwanza dhuq ya kuonja. Wallahi si maskhara, wallahi si maskhara. Kila neno ina uzito wake katika kufahamu yale makusudio hasa ya mambo yatakavyokuwa siku hiyo. Dhuqu massa saqar, alalam, maumivu, wa har, na joto lake. Almas ni mguso mdogo ala aljild, katika ngozi. Wal isaba pale ndio inapokuwa kawia, adhabu kali kabisa. Kwa hivyo dhuqu alam mas saqar lakum, onjeni maumivu na uchungu wa kule kugusa tuna moto, halafu baadaye ndio mtaonja uzuri adhabu hasa. Na hii taban imetumika dhuqu masasa, ni uslubu ihana ya udhalilifu, anaonyesha mdhalilifu mtu anapokuwa. Uslubu hii imetumika ni alam, maumivu, wa ta'dhib na ihana na udhalilifu, yote haya yanapatikana katika kuadhibishwa kwa makafiri hapa. Al-Arab, Waarabu wakati wanaposoma siku zao hizo zamani iliposhuka Qur'ani, haya maneno ya desturi kwao, kana yafahamuna hadha al-kalam, wanafahamu tu haya yote maneno ni kama lugha yao, lakini sisi lazima tujifundishe na tusome ili tuweze kupata nini, kupata kujua yale makusudio hasa. Naam, kwa hivyo tutasimama hapa inshallah katika aya hii. Bihadha naktafi leo, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.